Tunatangaza maslahi yetu ni maslahi ya Wazanzibari, na hatutaacha kusema tunapoona maslahi hayo yanakanyagwa, na wala huwezi kutoa maelezo yoyote yale ya kuhalalisha uvunjaji wa sheria. Na tumeeleza kwa kina namna ambavyo sheria zinavyo, na nimewaeleza Nungwi kule kwamba nchi yenu nyinyi Wazanzibari theluthi mbili, yaani mbili ya tatu, 67% ya uchumi wa nchi yenu Wazanzibari unategemea mambo mawili: unategemea biashara, unategemea utalii. Theluthi mbili, 67% unategemea utalii na unategemea biashara. Biashara ndiyo bandari, ndio hayo ambayo kwa kina ndugu Jussa amewafafanulia tena leo, na kuna maufafanuzi zaidi kwa sababu tunapoongelea bandari, na ameunganisha namna ambavyo Pemba mnapata tabu kwa sababu ya kutokuwepo kwa maendeleo ya bandari, mizigo inabidi iende Unguja afu ipakuliwe ndio iletwe tena Pemba. Lakini Wapemba ambao wako Micheweni ili waweze kwenda Unguja inabidi waamke mausiku saa 8 saa 9 waende mpaka mkoani ndio waweze kupanda boti masaa 6 waweze kufika Unguja. Kama huyo mtu anakaa Nungwi, sio rafika saa ngapi huko Nungwi? Kwa hiyo ni lazima tuongee namna gani ambavyo tunahitaji mabadiliko makubwa kwenye bandari, na Jussa ameelezea vizuri sana. Eneo lingine ni utalii. Utalii ni uwanja wa ndege.